Andika kitu kitakusaidia. Kanisani ni nafasi ya mafundisho. Nasema andika, kitakusaidia. Kanisani, narudi tena, nafasi ya mafundisho moja. Kanisani mbili, ni nafasi ya marekebisho. Tatu, kanisani ni nafasi ya maadibisho. Narudia nyuma. Wote ambao wamekosa funzwa nyumbani kwao, sehemu fulani fulani, wanapofika kanisani baada ya kuja kuabudu Mungu, kuna hatua ya pili tunakuja kuitafuta, kuja kufundishwa na kitu ambacho kitashindwa kuelewa au kufundishwa kanisani, hamna sehemu na hamna nafasi, hamna mtu anaweza kufundisha kile kichwa. Hebu tuko sawa sawa? Geukie jirani yako, ukishindwa kuelewa au kufunzwa kanisani, umepotea, umekufa. Tumeelewana? Pili, mtu ambaye hana adabu, hakufunzwa vizuri, hakuadibishwa vizuri, unapoingia kanisani hakikisha umetoka umeadibishwa. Unapopita jana anasema kweli Mkristo mtu amebadilishwa. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka nikufundishe kitu sasa ambacho kitakusaidia. Mna neema sana. Nasema tena mna neema sana. Kwa sababu nimeanza kufanya huduma, kuna makanisa ninazozitafuta sijawahi pata. Lakini nilipofika hapa nimeona hapa kuna neema kubwa sana. Kuna siri ambayo nimeikuta hapa, wengi kati yenu saa moja hamjaelewa. Niongee hivi. Ukisoma Matendo ya Mitume, andika, ukisoma Matendo ya Mitume 11, kuna kuja mtu anamuita Petro. Petro, Yesu alipoenda kamwambia hivi, nimekuachia funguo. Nisikilize vizuri jamani, utabarikiwa leo. Ambia jirani utabarikiwa leo. Akamwambia Petro, nimekuachia funguo. Kila jambo utafungua hapa duniani, mbinguni nitafungua. Yesu akaenda. Ikafika siku Petro banamkamata, banamweka gerezani. Petro anafungwa usiku mzima, Petro anasinzia. Mbingu zilipotazama, mtu ambaye tumemwachia funguo ya kila kitu amewekwa gerezani muda mrefu sana. Utabarikiwa leo jamani. Kuna mtu amenisikia sema nimeenda? Kuna mtu amenisikia? Sema amena mara tatu basi tuendelee. Sikia vizuri. Petro akasinzia, akalala usingizi. Mbingu zikasikia hasira, zikamtuma malaika. Cha kushangaza, malaika hakumlamusha Petro. Petro amka. Ila malaika alimpiga Petro kofi, alama ya kuonyesha kama Petro ni mpumbavu, mtu ambaye amemwachia funguo alafu ana sema amina, tuendelee jamani. Sikia hapa vizuri nikusaidie. Petro akapigwa makofi, alafu akamwambia toka mjinga wewe, toka nje. Tunaposoma ile ile Matendo ya Mitume 16 yake, kunatokea kwa jamaa wawili. Mtu wa kwanza ni Paulo, mtu wa pili ni Sila. Wanawaweka kwenye gereza. Kama Akamwambia Sila. Tunaposoma hii Matendo ya Mitume 12, kuna mtu ambaye aliitwa Petro, ndugu yangu. Baba alipoenda alimwachia funguo ya gereza, lakini kwa ujinga ya Petro aka usingizi. Sasa Sila, ndugu yangu, hii sio mambo tena ya 11, ila sisi tuko kwenye mambo ya 16. Funguo walioikataa mtu walioachia sisi tuwaichukua. Wakaanza kusifu na kuabudu. Maandiko yanasema ghafla kukawa na tetemeko la nchi, ghafla minyororo ikawaachilia na gereza likawa wazi. Naambia mtu mmoja hapa, kuna siri inayokaa katika watu wanaomwabudu Bwana katika roho na kweli. Kuna mengine, sikiliza vizuri, kuna mengine usisubiri tukuwekee mikono alafu uanguke, lakini unapomsifu na kumwabudu Mungu kwa moyo wako, Mungu ameshuka kwako. Sikiliza vizuri, unapoenda kanisani kwenda kusali, unapeleka hitaji, ni wewe unamtafuta Mungu. Lakini unaposifu na kumwabudu, humtafuti Mungu, Mungu anakutafuta. Yeah? Haleluya. Hebu tuko sawa sawa. Tuko sawa sawa kweli? Tuko sawa sawa kweli? Anasema muda inakuja waabudu wa kweli watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza kuna mwabudu, jambo la pili kuna mwabudu halisi. Kuna makanisa nyingi sana watu ni maabudu, watu ni waabudu. Lakini hapa nimewakuta waabudu halisi wanaojua kumwabudu, wanasema amina. Basi ujipigie makofi. Sikiliza somo langu basi. Kweli mnajua kumwabudu Mungu. Kiswahili changu hakijakaa sawa, ila utanielewa tu jamani. Amen. Somo langu ni hili sasa. Hii ni changamoto tu. Mambo yanayosababisha mtu anaishi maisha ya kuchelewa. Andika. Mambo yanayosababisha mtu anaishi maisha ya kuchelewa. Mambo yanayosababisha mtu anaishi maisha ya kuchelewa. Tunaposema maisha ya kuchelewa au tunaposema kuchelewa, kuchelewa ni kufika kwa wakati usiokuwa sahihi. Sawa? Naposema kuchelewa ni kufika kwa muda usiokuwa sahihi. Mfano, tunaposema ibada zetu zinaanza saa 2:30. Sawa? Alafu ibada zetu zinaanza saa 2:30. Ukishafika saa 2:30, kisha kuingia dakika moja, umechelewa. Sawa? Tunaposema ibada zetu zinaanza saa 2:30, mtu anayefika kwa wakati sahihi ni yule aliyefika saa 2:30. Wengi wetu tunaishi mambo mengi, tunayaishi na tunakutana nayo, tunaipata kwa wakati usiokuwa sahihi. Nisaidie hivi, nikusaidie. Hatima na bahati ni vitu viwili tofauti. Kuna bahati na hatima. Inawezekana ukuwe na hatima fulani, lakini hatima yako ichelewe kukufikia. Ninaongea na watu kweli hapa? Narudia ili nielewe vizuri. Ninaposema kuchelewa, nasema hivi, ni kufika au kupata kwa wakati usiokuwa sahihi. Na hii jambo limewasumbua wengi zaidi wa Kristo. Ndugu zetu wametuzidia hiki kitu.
Kuna wakati wakipiga kengele, kengele inaeleweka? Kengele, eh? Sasa tusaidiane jamii. Eh? Sawa. Wanapopiga kengele, maduka zinafungwa, biashara vinaachwa, chakula, tusaidiane, chakula kupika, kila mambo wanaenda kufanya nini? Kwa sababu muda imefika. Swali ni hili, muda yako wewe na Mungu ya kusali inapofika, je, unakuja mapema au unachelewa? Kuna mtu atabarikiwa leo jamani. Kuna kitu ninahitaji niingize kwako. Yaani utanisikia tu. Tusome ile andiko basi. Alafu msaidie mabinti watatu na kijana mmoja. Ningelikamata saba ila nimeona kwenye mkutano tuko wachache. Ila nikamate tu tatu. Sawa? Okay, msomaji mzuri basi ajiandae. Tusome andiko basi. Alafu tuendelee. Msomaji mzuri amepatikana? Sawa, karibu basi. Fungua Kutoka 18. Karibu hapo.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Nahitaji mstari. Yes.
Tasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Kutoka sura ya 18 na mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Basi Yethro kuhani wa Midiani, mkwewe Musa, alisikia habari ya mambo haya yote Mungu alikuwa amemtendea Musa na Waisraeli watu wake, jinsi Bwana alivyowaleta Israeli watoke Misri.
Unasoma nini?
Kutoka 18 mstari wa kwanza.
Nimesema hivi Kutoka 2:18 jamani. Sawa. Hapo kwa kusoma huwezi kunidanganya ndugu yangu. Kusoma Kiingereza hapo sawa, unanidanganya nitaelewa tu, hamna shida, na nitasema kwa Kiswahili kusoma huwezi. Karibu.
Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kutoka sura ya pili mstari wa 18. Biblia inasema walipofika kwa Reueli baba yao, akasema, imekuwaje hata mkarejea mapema leo?
Yes. Sikiliza vizuri, imekuwaje hata mkarejea mapema? Baba yao hata naye akashangaa. Tuendelee baba, hujamaliza. Mstari mmoja tu.
Wa 19 akasema,
Mwisho
yaani nimalizie
18 mwisho. Umemaliza? Asante. Watu wanne sasa wasimame. Karibu. Mabinti watatu sasa. Ningechukua mabinti wa saba ila basi. Sawa. Kadiri mnasimama hapa, Mungu awape harusi. Nataka kuolewa? Nataka kuolewa. Umri bado? Mama, umri bado? Unasoma? Sisi kwetu hata nyumbani kwako mama unaendesha shule. Kongo sisi unaolewa mna shida, shule nyumbani kwako, mume wako anashughulika na mambo mengine. Sawa? Okay. Sikilize vizuri sasa. Kuna familia nimeeleweka? Familia? Sawa. Kuna familia ambazo zimesumbuka sana na hivi vitu ambavyo nahitaji nikufundishe. Watu hata Kula wanakula nyuma sana. Chakula kikiandaa, wanakiandaa mapema, ile kikija mezani nyuma sana. Kuna manyumba ambazo watu wakikula, kukula nimeeleweka? Nisiwe ninadanganya hapa. Watu wakikula mapema wanakula sijue majenerose hapo unaweza kunisaidia jamani. 23 ndio saa ngapi?
Saa 5.
Saa 5. Haya, ubarikiwe sana. Wakikula mapema wanakula saa 5 za usiku. Na baba anafanya maombi ya shukrani kwa Mungu. Mungu asante kwa sababu leo nimekula mapema. Saa ngapi? Hata umpige namna gani huwezi kula mapema. Kuna roho inakaa mle ndani ya kuchelewesha kila mambo kanisani. Akifika mapema saa 5. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Kwetu sisi tunaita misingi, misingi huku inaitwa misingi, nimeeleweka? Haya. Hapa mnaanza kunielewa kidogo na mimi nitafundisha vizuri kwa sababu mnaanza kunielewa. Sisi tunaita misingi ya kifamilia, misingi ya kijamaa inaeleweka? Sasa hapa sijue Mungu nisaidie hapa. Tunaita misingi ya kifamilia. Kuna kile kitu kinakaa ndani ya familia. Unapocheki mama vizuri ana kile kitu, pia unapocheki mabinti zake wana kile kitu. Mama akiingia jikoni akianza kupiga, mnakula mimi mapema kabisa, chakula kinaonekana. Mabinti zake nao pia mapema sana. Lakini kuna ingine nyumba mpaka baba anaimba manyimbo mapambio mapambio mapambio. Mungu aondoe ile roho katika jina la Yesu. Ninasema ile roho iondoke kwa jina la Yesu. Hata kupata kazi, shule amesoma, kaka amesoma, dada amesoma, kazi waitoe wapi? Kupata kazi mpaka uzee. Ndio sasa amepata kazi. Hata harusi, familia mzima hakuna hata wote. Wa kwanza amezaa watoto watatu, wa pili wawili, watatu naye anaporomosha watoto 7. Sasa nyumba kwenye mpango imekuwa kama ni shule ya msingi. Haleluya. Sasa ile roho ikikaa ndani ya familia, watu wanaanza kuishi maisha ya kuchelewa kupata vitu. Unavipata umetoa ya sasa kwa kuteseka sana. Lakini watu waliomwamini Yesu Kristo, watu waliookoka, watu waliojua hii mlango hapa, juu wapate vitu wanavipata kwa wakati ulio sahihi. Na mimi ninakupa ile neema, pata vitu kwa wakati ulio sahihi. Nasema pata vitu kwa wakati ulio sahihi. Nasema pata vitu kwa wakati ulio sahihi. Haleluya. Sema amina mara tatu basi. Sikiliza sasa hapa.
Sawa.
Mfano hawa ni wa saba. Huyu hapa ni kuhani. Ni mfano. Sijafanya kuhani. Msikiita barazani. Naambia sasa kijana wewe umekuja ku. Yeye ni kuhani. Sawa? Huyu kuhani ana mabinti 7. Wa kwanza anaitwa Sefora. Hebu nisikilize hapa vizuri. Sefora sijui kwa Kiswahili cha kwetu sisi tunazoea.
Sipora.
Sipora. Hamna shida hata nikisema Sefora unaelewa tu.
Amen.
Sasa huyu ana Madogo zake karibuni wa sita. Sikiliza vizuri. Ameshatambusha umri wa kuolewa. Wadogo zake wameshafikisha umri wa kuolewa, lakini bado wapo wapi? Wapo nyumbani. Baba kuhani kazi yake inabaki maombi na machozi, mlima na panda. Naambia baba, nitoshee, nitoshee mabinti zangu hapa. Inakuwa hitaji mzee, inakuwa hitaji kwako hawa waolewe. Sikiliza vizuri. Sasa pamoja na kwamba yeye ni kuhani, kwenye nyumba yake kuna misingi ya kuchelewa. Sikiliza vizuri. Hata na yeye alikuwa anaifahamu ni kuhani, lakini anajua kuna misingi ndani ya familia yangu ya kuchelewa. Sikia kwambia, siku moja baba anawatuma, wanafika kisimani na kutega maji, naanza kutega maji, kunatokea wachungaji wengine wanawakimbiza, kuwafukuza. Kukatokea mtu, sikilize vizuri hapa jamani, niongee kitu. Wamesha wakataza wasichote maji, alafu kukatokea mtu. Maandiko yangu inasema hivi, huyu mtu alipowatazama akajua haja ya huyu dada na huyu dada na huyu na wengine wote, na huyu dada hajamueleza. Kuwatazama tu akajua hao watu wanahitaji maji. Akakamata mtungi akawashotea maji, wakakunyisha kondoo, alafu wakarudi nyumbani. Waliporudi nyumbani, huyu baba alipowaona, neno la kwanza, kwa nini, mbona, sio kwa nini, mbona mnarudi mapema leo? Saidiane pale. Sikiliza pale. Hata na yeye pia alipowaona akashangaa. Sasa imekuwa kwaje leo? Baba mchungaji alipoona akashangaa, imekuwa kwaje leo mkafika mapema? Mzee, akashangaa imekuwa kwaje leo mkafika mapema? Napenda kitu sana. Kuna watu watakushangaa. Imekuwa kwaje ukavuka hapa leo? Kuna watu walisema utafariki mwaka, lakini watakapokuona watajiuliza ndani mwao moyoni, imekuwa kwaje huu mwaka ukaumaliza kwa salama? Kuna watu walisema utafanikiwa, lakini watakapokuona watasema imekuwa kwaje mpaka ukafanikiwa. Sikia jibu, sikia jibu, utawaambia kuna mtu nimekutana. Kuna mtu hapa jamani, kuna mtu hapa niongee kitu, kuna mtu hapa niongee kitu. Kama haujawahi kutana na mtu na kutangazia hii mwaka, Mungu niliyemwamini na Mungu wa baba, ukutanane na mtu. Nasema ukutanane na mtu. Kuna watu na mtu.
Sawa.
Nasema vizuri, kuna watu na mtu. Mungu asikupe watu, ila Mungu akupe mtu. Baba anauliza imekuwa kuwaje? Dada na mjibu baba, baba usichokijua, tumekutanana na mtu mara hiyo, ndio maana tumefika mapema leo. Natangazia mtu mmoja hapa, kuna mtu Mungu atafungua njia hapa na utakutanana na mtu na utafika mapema. Watu walisema utachelewa kuolewa, hautachelewa tena, wewe utafika mapema. Sikia, Nina somo ambalo ni kubwa sana, inaongea hivi: maisha ni safari ya mrefu sana. Ni kitu sana. Sikia hivi, maisha ni safari ya mrefu sana sana. Hata kama ni safari ya mrefu, Mungu atakupasulia njia na utakutana na mtu na utafika mapema sehemu unatarajia kufika. Kuna mtu ana ndoto za biashara yake kuwe sawa hapa. Ninaongea kama mtumishi wa Mungu, zile ndoto zifike mapema. Kuna mtu ana ndoto, naongea hapa. Kila mimba inayoshindikana kuzalika kwako ni kama ndoto unazo, unatarajia kufanya mambo makubwa, ni mimba kwako inashindikana kuzalika. Mimi kama mtumishi wa Mungu na Mungu wa mchungaji hapa, ninasimama nikitangaza mimba izalike kwa jina la Yesu. Ninasema izalike kwa jina la Yesu. Haleluya! Sikia vizuri, kuna mtu ametusaidia, ndio maana tumefika. Sikiliza hapa vizuri. Baba aliposikia kuna mtu, baba akaelewa hao watu Mungu anaanza kunionyesha au kuniingiza kwenye mlango wa kujibu hitaji langu, lakini hitaji bado. Sikiliza vizuri jamii. Mungu anaanza kuonesha baba mlango ama njia ya kujibu hitaji, lakini bado hitaji. Sikiliza vizuri. Baba akauliza binti zake, mtu ambaye mmemsema mmemwacha wapi? Sefora. Nise Kiswahili yangu uelewe. Sefora, Sefora. Utanifundisha kisha ibada ndugu yangu. Haleluya. Kuna hitaji hapa ya kupata harusi. Harusi imejileta yenyewe kisimani, alafu Sefora anakimbia anaacha harusi. Baba aliposikia anawaswali mara ya pili, mumemwacha wapi? Sikia jibu, tumemwacha kisimani. Baba akasema muleteni huyo mtu. Sikia hapa, kuna watu maisha yako inahitaji kuwa nao. Ukikuwa nao karibu, maisha yako inapona. Ukitembea nao, hekima yao inakusaidia. Baba hasira, binti zangu, mimi magoti imeharibika kwa sababu ya maombi. Naombea harusi, nyinyi mmeacha harusi kisimani kwa sababu gani? Wakarudi. Nawaombea Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Sasa nikiendelea nikifuatana na huu mfano hapa, hizi andiko hutaziandika leo. Asante sana. Sikiliza vizuri. Pointi ya kwanza, ili usiishi maisha ya kuchelewa, inabidi uwe na mtu. Kile Kiswahili kimeeleweka? Andika hii andiko basi. Yohane sura yake ya sura imeeleweka? Sura ni sawa? Nimewapenda sana jamani, kwa sababu hamna mambo mengi, mnatuelewa haraka. Yohane 5:7 yake kushuka, kamata Luka 10. Hapa sasa ndio changamoto sasa. 33 Kiswahili imeeleweka kabisa. 33. Haya, kisha ibada ndugu yangu niweke sehemu hapo kanipe mafundisho mazuri sana. Sasa tumesema kanisani ni nafasi ya mafundisho, marekebisho na maadhibisho. Sasa tunapotoka hapa na mimi nahitaji mafundisho jamani.
Umeandika na kushuka. Sikiliza vizuri. Nasema hivi, maisha yako inahitaji kuwa na mtu. Unaposikia mtu anainuka eti mimi nimejieneza, sihitaji mtu, sihitaji mashauri, sihitaji kuongozwa, tarajia mambo matatu. Jambo la kwanza kukufa, jambo la pili kushindwa, jambo la tatu kuanguka. Hata kama unaweza kuwa na pesa ya aina gani, unahitaji watu. Hata kama unaweza kuwa na kipawa, unahubiri, unapogusa mtu, mtu anasema kweli nimeona Mungu mzima, unafanya miujiza ya ajabu, una haja ya mtu. Ili maisha yako na yangu na huduma tulio nayo isimame vizuri, na wewe pia usimame vizuri, una haja ya mtu. Ijumaa kwenye ibada ya jioni nimezungumza, nimesema hivi, unahitaji kuandaliwa na maandalizi. Unahitaji kwanza wewe kibinafsi kujiandaa, pia unahitaji mtu wa kukuandaa na pia Mungu akuandaa. Kuna mambo matatu: kujiandaa mwenyewe, pamoja na kwamba unajiandaa, pia unahitaji mtu wa kukuandaa. Pamoja na kwamba mtu amekuandaa, unahitaji pia Mungu akuandaa. Sikia vizuri. Pamoja na kwamba Samueli ni nabii ambaye Mungu amemchagua, lakini anahitaji kuandaliwa na Mungu na kuandaliwa na Eli. Pasipo Eli, Samueli hatajua kama ni Mungu amezungumza. Kuna nafasi utasimama, unahubiri kwa nguvu, unafikiri unafanya vitu vya kutisha, lakini kuna nafasi nyingine baba mchungaji anapita anasema, mwanangu, umehubiri hivi lakini ungepasha fanya hivi. Ni vibaya sana. Na hajakosea.
Sawa kabisa.
Ha?
Sawa.
Unaposema mana inaeleweka. Wakati Musa wako jangwani, Mungu ameshusha mana, ile Kiswahili iko sawa? Haya. Mana iliposhuka asubuhi, wakienda kuokota mana, kulikuwa kitu walikuwa wanaita kungutu. Kabla kuikula, kukula ile Kiswahili nayo sawa kabisa. Kabla kukula walikuwa wanaikunguta, kukunguta hiyo nayo sawa. Ha?
Iko sawa, iko sawa.
Ya, kukunguta ile kungutu, kungutu ikishatoka alafu mana inakuwa na maana na watu wanaitumia. Hata kama unaweza kuwa na huduma kijana, kuna kungutu inabidi waikungute. Wakishaikunguta ndio huduma yako inakuwa na thamani. Pasipo mtu waikungute ile kungutu, kule mbele utashindwa.
Sawa. Sawa.
Hata kama wewe ni Yusufu, Mungu anakupea ndoto, unahitaji Yakobo wa kukupa tafsiri ya ndoto yako. Unaweza kusimama hapa unahubiri mafunuo, unahubiri unafanya miujiza, lakini tafsiri ya huduma yako inakaa kwenye miguu ya Baba. Ndio maana shuka ili Mungu akuinue. Tafuta mtu ambaye atatoa kungutu kwenye huduma yako ili uendelee. Haleluya. Na mtu amenisikia hapa? Nasema kuna aina ya watu ambao maisha yako inahitaji. Sasa muda ni mchache, nina pointi nyingi sana, ila Mungu akubariki. Nimemaliza. Nimemaliza. Bado? Sasa sisi hamjanipangia muda, ni shida. 15 ya saa ngapi?
Mpaka saa 4.
Saa 4. Haya. Nashukuru sana baba. Inabidi kuuliza. Kuna sehemu Umewahi kwenda kufanya huduma, unahubiri, unahubiri, unafikiri unafanya vizuri, kumbe mchungaji na wengine wameshanuna. Mwisho wa ibada kwenye matangazo haya, mtumishi, tumeshukuru umetuhubiri vizuri na Mungu akubariki, ila umefanya jambo baya sana, umetutoa nyuma na Mungu akusamehe. Nasema basi, kuuliza sio kukosea, si vile. Mimi ni mgeni jamii, ili siku mgeni tena, mimi ni mwenye hapa, mwenye hapa. Wanakuelewa mtu au kuelewa eneo sio kufanya miaka. Acha nikupe ufunuo hapa. Kuna tofauti ya Elizabeth, Maria, Zakaria imeeleweka, Zakaria haya na Yusufu. Sikiliza vizuri. Kuna Yusufu na Maria na kuna Elizabeth na Zakaria. Sasa kuna tofauti ya hawa watu. Mungu anatafuta kumtembelea mtu wa kwanza ni Zakaria. Mungu anamwacha Elizabeth ambaye atachukua mimba, anazungumza na Zakaria. Sikiliza vizuri. Akamtembelea mtu wa pili ambaye ni Yusufu. Mungu anamwacha Yusufu, anamtembelea Miriamu, anazungumza na Miriamu. Sikia vizuri. Mungu anatembea na mtu ambaye anasikia lugha ya kwake. Mungu anatazama hapa kuna majamaa wawili, Yusufu na Zakaria. Nikizungumza na Yusufu hapa kwa Miriamu, Yusufu hatanielewa. Inabidi nizungumze na Miriamu. Nikizungumza na Elizabeth hapa hatanielewa. Inabidi nizungumze na Zakaria. Sikia hapa vizuri. Mungu alipozungumza na hawa ndugu, Miriam alipochukua mimba, wa pili alipochukua mimba Elizabeth, Yusufu akashindwa kumwelewa Miriam. Sikia hapa vizuri. Una mchumba haujawahi kukutana naye kimwili, kila wakati mkikaa anakuambia eti yeye ni bikira. Kitu kibaya ni kwa sababu mimba ni kitu ambacho mtu hawezi kuficha. Unaweza kuificha siku ya kwanza, ya pili, mwezi mmoja, kisha miezi mitatu inakwambia mama, muda wa kunificha imeisha. Inabidi sasa mimi nijifungue. Kuna mambo mengine utayaficha, lakini kuna wakati utakwambia umenificha yatosha, ni muda wangu wa kuonekana sasa. Kisha miezi mitatu Yusufu akaona, mbona kama mtu simuelewi, mbona kama simuelewi huyu mtu kuna nini? Sasa Yusufu alipomtazama sana, mtu yawezekana kuna kitu kingine ambacho kimeingia ndani. Sasa mie wa Miriam utajieleza kwa kanisa una mimba ya Mungu. Kisha ibada, baba mchungaji anapana matangazo, tunakuona dada Miriam unapoimba imba hapa sana, ila tunaona kuna vitu haviko sawa. Kisha ibada tutakutana wapi? Kwenye ofisi, alafu tuzungumze vizuri. Sijue Miriam ataambia mchungaji eti mimi nina ujauzito wa Mungu. Asikie mchungaji, utamuelewa kweli? Baba mchungaji, unisikie vizuri na mimi nina ujauzito wa nani? Sikia vizuri. Miriam anashindwa kujieleza. Wazee wa kanisa tunamtenga, amejitenga na kanisa hata kama ana sauti nzuri ya kutuimbia kanisani, ila amefanya mabaya. Basi kwa hiyo tunamweka kwenye mikono huko kwetu, tunamweka kwenye mikono ya shetani. Mnajua kumtenga mtu? Hapa ninyi mnatenga. Hapa ninyi mnatenga na nyinyi.
Na mnasema mnamweka kwenye mikono ya shetani. Sasa ulizaje jamani? Sisi ni watumishi wa shetani, ni watumishi wa Mungu. Acha nikusaidie hapo, utanielewa. Tutenge dhambi, tuache mtu tuishi naye. Naeleweka? Nasema hivi, tutenge dhambi, tuchukue mtu tuishi naye. Miriam anashindwa kujieleza. Anapofika kwenye uchumba Yusufu, maandiko nasema akaamua kumwacha pasipo kumwambia. Sikiliza vizuri, kinachonipendeza ni hiki, kwa sababu Miriam ana ujauzito, si ujauzito ya mwanadamu, ni ujauzito wa Mungu. Sikiliza vizuri, kitu Mungu alichokupa, hata kama vita itainuka, Mungu atakitetea mwenyewe pasipo wewe kujitetea. Acha kujitetea sana, kaa kimya. Kama Mungu amekuita na amekupa vitu, ule ule Mungu atasimama siku ya vita na kukutetea pasipo wewe kuzungumza. Wakati mwingine hata kujitafutia njia na haki, yule Mungu atakupa haki na njia ya kweli. Sikiza hapa vizuri. Yusufu ameshindwa kumwelewa nani? Miriam. Sikiza vizuri. Ikafika siku Miriam anajitembeza, wakakutana njiani na Elizabeth, kukumbatiana. Elizabeth akapaza sauti, umebarikiwa kuliko wana kukumbatiana. Sikia vizuri, walipokutana wakakumbatiana, kitoto kilicho ndani ya tumbo aseme kikaruka. Sikia vizuri, Elizabeth alipomwona Miriam akakimbia kukutana naye, alafu akasema umebarikiwa kuliko wanawake wote. Sikia vizuri, Yusufu ameshindwa kumwelewa Elizabeth, lakini Miriam na Elizabeth, samahani, Elizabeth alipokutana na Miriam akamwelewa kwa haraka, kwa urahisi, ila mtu walioishi naye alishindwa kumwelewa. Kuna watu wataishi nao miaka hawatakuelewa, na kuna watu watakuelewa hata kwa siku moja kukutanana nao, watakuelewa wewe ni nani, uko na nini, unahitaji nini. Kuna watu Mungu akikutananisha nao ambao watakusaidia, hawaangalii madhaifu yako, wanaangalia kitu unachokihitaji na wanakupea nacho. Hebu tuko sawa sawa. Hao mabinti wa saba walipokutanana na Musa, Musa akajua haja yao mabinti na mabinti hawajamweleza. Kuna watu Mungu akikutananisha nao watatambua unahitaji nini. Pana binti una mvulana umemsumbua binti wa watu, mchumba miaka 10, na unahitaji akununulie mafuta, akununulie viatu, na mwingine anakuacha hata njiani, anamwambia wewe si wa level yangu. Kuna mtu hatakuelewa, na kuna mtu hatakuelewa hata kama.